Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike ulimi wa ng'ombe. Huo hapo ndio ulimi wa ng'ombe na nimeusafisha vizuri. Ulimi inabidi uoshwe vizuri uwe msafi. Baada ya kusafisha na uweka kwenye hiyo sufuria ambayo nakwenda kupikia. Na pia nikaweka chumvi kwa ajili ya kupata ladha kwenye ulimi. Nikaweka kitunguu saumu bila kuviponda, tangawizi, kitunguu maji na giligilani nzima nzima kwa ajili ya harufu nzuri na pia ladha. Baada hapo nimetia maji na sasa nipo tayari kwenda kuchemsha. Maji nimetia mengi mpaka amefunika ulimi na uchemsha mpaka ulimi utakapoiva, na unachukua chukua muda kidogo. Kwa hiyo hapo nimeupika upande mmoja na ugeuza upande wa pili na naona unaendelea vizuri, unaiva. Kwa hiyo hapo nime tayari nautoa. Yani nishaona umeiva, nautoa na nipo tayari kwenda kuchuna. Ile supu mimi nimehifadhi, sikuimwaga. Nautia maji baridi hapo ili kupoza, lakini pia ni kama kuosha zaidi. Baada ya hapo ninachuna sasa ngozi. Naeka hapo nakata ili nirahisishe kwenye kuchuna, na kama unavyoona imeshaiva ulimi vizuri. Sasa nachuna ngozi kama hivyo. Unaweza ukachuna kwa staili yoyote ambayo unaona wewe kwako ndio rahisi. Na kama huo ulimi umeiva vizuri, hii ngozi inatuna yote na unaichuna tu kiurahisi kama hivyo mimi ambavyo nafanya. Na haya madodo meupe ya ndani, ngozi nyingine inayofuata ya ndani. Pia kama bado huitaki unaweza ukaichuna na kisu, lakini mimi nimechuna hii ngozi moja tu ya nje. Kama hivi unavyoona huu upo tayari na huu hapa bado sijauchuna. Unaona tofauti. Kwa sasa hivi pia nauchuna huu hapa. Ni rahisi tu wala sio kazi. Kama hapo nimeshaichuna yote miwili na sasa nipo tayari kukatakata. Na ikatakata sasa kwa ajili ya kuipika. Unaweza ukala hivi hivi, unaweza ukapika supu ya ulimi wa ng'ombe, inapendeza sana. Lakini mimi leo nilikuwa nakata kwa ajili ya kuunga, yani mboga zaidi, yani sio supu. Kama unavyoona hapo nakatakata sasa kwa ajili ya kuja kupika, na vipande vyangu vipo tayari vya ulimi kama hivyo, na sasa napika. Nimeweka sufuria jikoni, nimetia mafuta kiasi, mafuta ya kula. Yalipopata moto nikaanza kukaanga huo ulimi kwanza. Na naukaanga kwa sababu una asili kidogo ya ulaini ulaini, nataka ukaze kidogo. Kwa hiyo naukaanga kaanga hapo. Na baada ya kukaangika sasa naweka kitunguu maji ili kiendelee kuleta ladha zaidi humu ndani. Kwa hiyo nakaanga pamoja na kitunguu na ulimi. Nikaweka na karoti ya vipande pamoja na kusaga, lakini unaweza ukaweka tu moja wapo, sio lazima kuweka vyote. Mimi niliamua tu kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapo nakaanga kama hivyo, na baadaye nikaweka nyanya. Nyanya nilikuwa nimeisaga, nyanya moja tu imetosha. Kwa hiyo hapo sasa hivi naipika
Nyanya naifunika.
nyanya mpaka iive kama hivyo. Baada ya dakika 5 hivi nyanya ilikuwa imeshaiva na ilikuwa inaonekana kama hivi. Na sasa naweka binzari nyembamba ya unga na turmeric kwa ajili ya muonekano, binzari ya manjano. Nakoroga hapo na vipika, na sasa hivi naweka maji au supu ambayo hii nilichemshia ule ulimi, lakini unaweza ukaweka maji kama wewe huitaki ile tena ile supu. Sasa hivi nafunika nipike mpaka mchuzi uchangamke, upikike kama hivi unavyoonekana hapo. Na hapa naweka hoho ya vipande na nipo nakaribia kuokoa, na hiyo ni giligilani au coriander majani yake. Na mpaka hapo basi mchuzi wangu wa ulimi wa ng'ombe ulikuwa upo tayari, nikauokoa na kuusevu kama hivi unavyoona. Ni mtamu sana, ni mzuri sana. Unaweza ukalia na wali, ugali au kitafunwa chochote. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.